Hakika ninachotumaini ubuheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu tupige stori. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Tuko naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi, utakwenda kusikia mengi na mazuri kuelekea mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ni mchezo mgumu kweli kweli na si mchezo mwepesi kama wengi wanavyodhani. Na mimi kwa kuanza nataka kufahamu huu ni mchezo mgumu kiasi gani na kwa nini uwe mchezo mgumu. Alafu tutatazama pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye huu mchezo. Mwalimu Fadlu nini hasa ambacho anatakiwa afanye ili kupata matokeo mazuri na Watanzania tuendelee kufurahia baada ya mchezo kutamatika. Brother Geoff, mambo vipi bro?
Safi ndugu yangu, Mungu mwema, silalamiki, jadid kabisa na sina tashwishi yoyote.
Uko vizuri? Afya ni njema kweli kweli. Ndio.
Sema nahesabu tu baraka.
Sawa bana, mambo yamekuwa mengi sana, lakini kuelekea kwenye huu mchezo kila mtu ukimwambia anakuambia huu ni mchezo mgumu sana, lakini ukimuuliza ugumu wa mchezo ni nini, mbona Simba kule amepata suluhu, kwa maana nyumbani anaweza kumaliza mchezo, anakuambia hapana, sivyo hivyo anavyofikiria. Hii ni mechi dume mno na huenda akatupa test ya nusu fainali kwa Mkapa. Nataka sasa nifahamu ni kwa namna gani mchezo huu unazungumzwa kuwa ni mchezo mgumu kuwahi kutokea.
Kuwahi kutokea hapana. Kuwahi kutokea hapana. Kuwahi kutokea, imetokea michezo mingi migumu inayo iliyoipitisha Simba kwenye hatua nyingi tu.
Ndio.
Michezo migumu kwa mfano ulikuwa ni dhidi ya Raja. Hiyo nazungumza kwa ujumla kwenye ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho. Simba washacheza na Raja hapa wakapoteana, wakafungwa magoli 3. Mchezo mgumu uliwahi kutokea ni Simba versus Nkana Red Devils. Unakumbuka goli la Jonas Mkude na Meddie Kagere. Mchezo mgumu uliwahi kutokea hapa Simba dhidi ya AS Vita Club.
Ndio.
Goli la Chama, pasi ya Haruna Fadhili ya Kizima na Niyonzima ikiwa imepata second assist kutoka kwa John Raphael Bocco.
Yes.
Mechi ngumu nyingine ilikuwa ni dhidi ya TP Englebert Mazembe. Unaikumbuka ile ya kina TP ya kina Besala Bukungu kabla hajahamia Simba, wakati huo Simba ikiwa na Mbwana Samatta.
Yeah. Ali Samatta.
Hizo zilikuwa ni mechi ngumu. Mechi ngumu ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Masry, sare ya magoli 2-2 hapa kwa Mkapa.
Yes.
Mvua inanyesha, umeme unakatika. Baadaye suluhu ya bila kufungana, Al Masry anafanyaje? Anakwenda.
Anakwenda.
Mechi ngumu ilikuwa dhidi ya UD Songo. Unakumbuka hapa goli la Luis Jose Miquissone, mpira wa kutenga, Simba anatoka.
The Miquissone, yes.
Mechi ngumu ilikuwa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa. Simba anashinda magoli 2 kule kwao, wanakuja kupoteana magoli 3 hapa.
Yeah. 3-1.
Hiyo nimekupa briefly mechi ambazo zilikuwa ni ngumu. Sasa katika hizo mechi ngumu nimezungumza ni baada ya matokeo, lakini kuna mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Simba wameshafanikiwa, haukuonekana huo ugumu kwa sababu ya aina ya ukubwa wa kikosi cha Simba na timu walizokuwa wanacheza nazo, lakini baada ya mechi kuisha mchezo ukaonekana Simba walikuwa wamepata wakati mgumu.
Yes. Ndio. Yeah.
Mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba walikuwa wanaonekana wapo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda na wakajikuta wamefanyaje, wametoka.
Wamepoteza, okay.
Lakini mechi kwa mfano ambazo kwa sana ilikuwa ni ngumu, lakini Simba walishinda. Simba dhidi ya Ahli goli 1-0.
Yeah.
Goli la Luis Jose Miquissone, inapigwa inagonga kidogo inatua ndani.
Na hiyo mechi ndio ilifanya kocha wa Ahli kumtaka Miquissone, kipindi hiko ni Pitso, yeah.
Pitso Luis Jose Miquissone, Pitso Mosimane, walikuja na msafara wa watu usiopungua 78, lakini wanasema walikuwa wanakuja kama kwenye project ya kuifunga Simba ambayo ilikuwa na kauli mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Atoki mtu.
Na kukumbusha mechi nyingine ya Simba ngumu ambayo waliipata kwa Mkapa ilikuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs.
Yeah.
Simba anapoteana magoli 4 kule Afrika Kusini, anakuja hapa anashinda magoli 3-0, anashindwa kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata.
Inayofuata.
So kuna nyakati ambazo timu ya Simba wamepitia kwenye hayo matokeo ambayo hayakuwa yanafurahisha au yalifurahisha, lakini michezo ilikuwa migumu.
Okay.
Sasa kwa nini, au ningetaka kurudisha nyuma kidogo, ningekwambia Simba versus Stella Abidjan mwaka 93.
Sasa huo mwaka unaotaja ndio changamoto. Yaani shida sio Simba na Stella Abidjan, shida huo mwaka na mimi niweze kuamini kwamba huo mwaka Simba ilikutana na mechi ngumu hapo kidogo mtihani.
Najua hapo sasa nitakuwa nimekupeleka eneo ambalo
Mwaka 93. Na mimi nataka niamini kwamba 93 Simba ilikutana na mechi ngumu.
93.
Hapo lazima kazi ifanyike.
Hapo lazima upumzike kidogo.
Ndio.
Kulikuwa kuna mwanaume alikuwa anaitwa Bolizozo, huyo ndio ambaye alifanya mambo yote yakaharibika. Simba waliandaa mpaka kanga za kushangilia ubingwa. Hiyo ilikuwa sasa ni fainali na isivyo bahati wakashindwa kupata kikombe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nyakati nyingi ambazo Simba wamepitia michezo migumu, na ndio maana tunaposema mara kadhaa kwenye uchambuzi kwamba moja kati ya timu ambayo inaielewa michuano ya kimataifa kwa ngazi za vilabu, Simba huwezi ukawaondoa kwa sababu wamethibitisha hilo baada ya kipindi kirefu, achana miaka ya 70 ambao pia walipigana kwenye michuano ya CAF na wakafika hatua nzuri, lakini hapa miaka hivi karibuni hii consistency ya kufika robo finali mara nne imefanya Simba itengeneze picha yake tofauti.
Okay. Yes. Yeah.
Sasa why, swali mama ambalo umeuliza, kwa nini mchezo dhidi ya Ahli Tripoli unaonekana kama ni mchezo ambao unazungumzwa kuwa ni mgumu?
Gumu sana. Na ukitazama mchezo wa kwanza Simba ugenini wamepata suluhu.
Sababu ni naam. Yes, sababu ni moja. Sababu kumradhi ni mbili. Sababu ya kwanza ni ulinganifu wa vikosi kwenye kucheza.
Okay. Yes.
Yaani watu wanaamini Ahli Tripoli kwa jinsi alivyocheza na Simba jinsi alivyocheza, Ahli Tripoli anaweza kumudu Simba na Simba anaweza kumudu Ahli Tripoli.
Yeah. Tripoli.
So wamewachukua na pamoja na matokeo ya suluhu ya bila yaliyotokea Libya pale Tripoli International Stadium, ni kama vile mzani umebalance, it is 50-50.
Yeah.
Yani Ahli Tripoli wana 50, Simba wana 50. Na kwa nini nawekwa hivyo? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Ahli Tripoli walicheza wakiwa nyumbani kwao na jinsi ambavyo Simba walicheza kwenye mchezo wa ugenini.
Okay.
Ukienda kwenye aina ya wachezaji ambao timu zote imefanya usajili, unaona Ahli Tripoli hawana wachezaji wa kubezwa, kwa maana kwamba wachezaji ambao wanaelewa kucheza mpira wa Afrika unachezwaje.
Yes.
Ahli Tripoli kimafanikio hawana tofauti kubwa ya kutaka kutafuta wanachokitafuta Simba.
Yeah.
Yaani Ahli Tripoli wanazungumza tu miaka miwili iliyopita, tumesema tumekuwa tunarudia mara kadhaa, wametoka kuondoa Orlando Pirates wakacheza kwenye hatua ya nusu finali na ndugu zao Al Ittihad na wakaondolewa wao.
Nusu finali.
Lakini ni timu ambayo imekuwa inatishia pia kupata alama nyingi kwenye michuano ya CAF kwa ngazi ya vilabu, ambapo pia inatengeneza nafasi hizo, alama hizo kwenye ngazi za timu kwenye mataifa, kiasi ambacho Al Ahli Tripoli, Al Ahli Benghazi wamekuwa ni kama vile wanatupumulia hivi mgongoni kwenye renki za CAF.
Yeah. Okay.
So hiyo au hayo mapambano ambayo wamekuwa nayo yanakuonyesha ni timu ambayo huwezi kuibeza kwenye kutaka kufikia lengo ambalo wamefanyaje, wameliweka.
Yeah. Uliweka, okay.
Kinachofanya pia watu waone Simba wana kazi ngumu ni kwa sababu wachezaji wengi ambao Simba wamewasajili hivi sasa bado hawajathibitisha kwenye mafanikio, hata kama wanacheza Simba, kiasi ambacho uwaamini kwamba hawa wanaenda kufanya kazi na bila shaka yoyote watakupatia kitu ambacho hakikupi mashaka dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Ndio. Yeah. Ndio. Tripoli, okay.
Yaani leo nikikwambia mchezaji kama Valentino Mashaka ni mshambuliaji wa Simba, Christian Ateba ni mshambuliaji wa Simba, sio?
Yeah. Ndio.
Utamzungumza afadhali Mukwala, unaweza ukazungumza kwa namna nyingine kwamba huyu amecheza kule Ghana na Asante Kotoko wanaweza kama amepigana na baadhi ya michuano, sio?
Lakini ukiwachukua hawa, okay, Ateba amecheza UNAF kwa maana ukanda wa kaskazini.
Yeah.
Anaelewa kupambana pia, timu kubwa ambazo anakutana nazo zimeweza kumsaidia kujenga huo ufanisi. Lakini unazungumza Tripoli wana mfungaji bora ambaye amewahi kufunga kuwa mfungaji bora kwenye ligi ya Misri.
Ndio.
Unamzungumzia Babululu, unanielewa eh?
Yes.
Hii ni timu ambayo imejengwa na wachezaji kutoka Tunisia, imejengwa na wachezaji kutoka pale pale Libya, imejengwa na wachezaji kutoka krimu ya Rwanda, Thierry Manzi anacheza kwenye timu hiyo.
Ndio.
Kwa tafsiri yake ni kwamba wao wana quality na class ya wachezaji ambao wanaweza wakashindana kwenye michuano ya Afrika.
Okay.
Wakati Simba wana wachezaji na class ambayo inathibitisha ubora kwenye talents, lakini kwenye michuano ya kimataifa na wanatafuta experience na exposure. Kwa hiyo wanawaona wachezaji wao ni wazuri, lakini kuwaamini kwamba hawa tuwaamini 100% kama inakuja inatoka, inakuja inatoka.
Ndio. Kutuvusha.
Imani ya washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba inathibitika au iko zaidi kwa mwalimu kuliko kwa wachezaji.
Yes. Okay.
Wakati Simba wanacheza mchezo wa ngao dhidi ya Young Africans, watu wengi walikuwa wanaamini Simba anaenda kufungwa magoli mengi.
Ndio. Ndio.
Mwalimu David Fadurahman akawabadilishia mtazamo kwamba kikosi hiki ambacho mnafikiria hakina chemistry ninaweza kukitumia kutengeneza resistance juu ya timu ambayo ilikuwa inaonekana ni bora kuliko ambavyo sisi tulikuwa tunaonekana.
Yeah.
Mechi inamalizika, wachezaji wa Yanga wanalala chini, wachezaji wa Simba wanalala chini. Tafsiri yake nini? Kwa maana yake uwanjani kulikuwa kuna kazi nzito.
Yes.
Mechi inamalizika, ukiwauliza watu matokeo ulikuwa umeyafikiria kwamba yatatokea ndio yametokea hivyo, wanakuambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti kimetengenezwa ghafla na nani? Na mwalimu.
Yeah.
Mechi ya Ahli Tripoli, wengi unajua walikuwa hawajui Al Ahli Tripoli.
Tripoli, yes.
Wakati tunaichambua Al Ahli Tripoli kwamba wana mpira wa kasi, watapiga mipira mingi sana nyuma ya mgongo wa walinzi wa Simba, walikuwa wanaona kama tu ni maneno ambayo tunazungumza kwenye uchambuzi. Lakini mechi ilipokuwa inatokea waliona ambacho tulikichambua kabla ya mchezo kikaonekana kwenye mchezo.
Yeah.
Sasa hivi ukiwaambia watu Tripoli wachezaji wanaweza kukwambia hatari ya Tripoli, kwa sababu muda wote wanafanyaje? Wanakuja namna hii.
Wanakuja namna hii. Yes.
Sasa kwa mshangao wa wengi walikuwa wanatakiwa wanaamini kwamba Tripoli wanatakiwa washinde angalau magoli mawili matatu mpaka manne kwa jinsi ambavyo ubora wao ulivyo. Lakini mpaka sasa hivi ukiwauliza kitu gani kimewashinda kuwafunga Simba nje ya kufikiria, kwa mfano labda wengine watakwambia makosa ya mwamuzi alishindwa kuwapa penalti Tripoli kwa kwenda kwenye hilo eneo ambayo ni engo moja.
Yeah.
Utawaambia kwa nini hawakuwafunga kwenye open play kawaida wafunge wanavyojisikia. Utarudisha ubora kwa ubora wa mwalimu nani? Fadlu, kwamba yaani pamoja na kuwa timu Simba ina wachezaji ndio wana talent kubwa, wanaonekana na vipaji vikubwa, ila hawana experience na exposure kwa sehemu kubwa, lakini Fadlu ameweza kuwatumia na kuwazuia Tripoli nyumbani kwao.
Five. Yes.
Hapo ndipo ambapo mtego wa Ahli Tripoli ulipo, upo kwenye kichwa cha mwalimu Fadlu.
Fadlu.
Na ndipo ambapo mchezo unaonekana kuwa ni mgumu kwa sababu ya haya ambayo nimekueleza. Lakini nakuhakikishia usije ukashangaa hawa Tripoli ambao wanazungumzwa kuwa ni wagumu ukawakataa.
Ndio.
Yaani hapo Benjamin Mkapa ukakataa kabisa, ukasema ni hawa ndio wanayegeuzwa kama chapati hapo, ukakataa kabisa. Kwa sababu ya nature na experience ya Simba kama taasisi kucheza michuano ya kimataifa, lakini pia kwa sababu ya ubora wa mwalimu Fadlu kwenye kutengeneza tactics wakati timu inafanyaje, inacheza.
Kwa
Na anaweza kufanya hivyo kabla ya mchezo, anaweza kufanya ongoing coaching, na anaweza akafanya pia baada ya mchezo.
ndio. Yes. Mchezo.
Amethibitisha hilo.
Ndio.
Naam.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo atakavyokuwa Benjamin Mkapa. Ni kwa namna gani mchezo huo unazungumzwa kuwa ni mgumu mno. Geoffrey Mwamnyanyi ametupa sababu lukuki za kuonyesha ni kwa namna gani mchezo huo huenda ukawa wa jasho na damu kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi, Simba Benjamin Mkapa hawatahitaji unyonge wowote, lakini kumbuka Ahli Tripoli wako na quality bora mno. Je, quality ama Simba hawatakubali kudhalilika kwenye uwanja wa nyumbani? Yaani sebuleni kwako unapigwa makofi mbele ya mwanao, shughuli nzito kweli kweli. Kwa muktadha huo sasa, unaweza kudiriki kusema kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kupata matokeo kwenye huu mchezo?
Simba ana nafasi kubwa ya kupata matokeo. Michuano ya Afrika inavyochezwa ni mpaka mpinzani wako ambaye ni mgeni amekuzidi mbali sana.
Okay.
Unaona Ahly ameenda kupata matokeo ugenini dhidi ya Gor Mahia.
Ndio.
Umeona Zamalek kaenda kupata ugenini, Pyramid, Young Africans kapata matokeo.
Amepata, yes, Young Africans pia, Pyramids, yes.
Yaani wakubwa wanajua namna ya kucheza.
Kaizer Chiefs pia.
Kaizer Chiefs amepata.
Zamani hata Mamelodi pia amepata.
So kuna namna na hii tunaposema wakubwa tuzungumzie tu wachezaji.
Yeah.
Tunazungumzia kama taasisi.
Yes.
Yaani unajua ukiangalia Ahly uiangalie tu timu ya uwanjani ile class ya wachezaji.
Ni kweli.
Unaangalia mpaka namna gani ambavyo wanaweza kuingia kwenye haya mashindano.
Ndio.
So Simba kwa ukubwa walionao kwenye michuano ya CAF, Tripoli wana kazi ngumu na wamesha hata sasa wanavyokuja unaona wako kama tayari wako frustrated.
Okay.
Imagine wamekuja wametafuta mpaka walinzi wa hapa.
Walinzi wengi, vibaba vimeshiba kweli kwa ajili ya kuwalinda.
Sio tu vimeshiba, vimeshiba na kutitia. Lakini ni Watanzania.
Yes. Unajua Ahli kuna nyakati kama vile wanaweza kapiga bomu moto alafu anajisifu ameua ujue.
Yaani umempangisha mpangaji chumba cha ndani kwenye nyumba yako, alafu hataki uguse mlango wake wakati anapita sebuleni kwako. Sio kama unanielewa.
Yes. Yaani mpangaji yuko nyumba moja na wewe. Chumba chako cha ndani ndio umempangisha.
Anatafuta
Alafu anakuambia bwana mimi sitaki uguse mlango wangu.
uguse mlango wangu wakati anapita mlango wako.
Na yeye akienda kwake anapita hapo sebuleni kwako.
Yaani anatafuta uhuru wa kuishi ndani ya chumba chake akiwa ndani ya nyumba yako.
Yes. Nyumba yako. Hatari. Nimeona hata namna ambavyo wamesafirisha mizigo yao, hawakutaka iende sambamba na wao.
Ni pagumu kidogo.
Wamesema mizigo yetu yote itapanda kwenye gari aina ya Kenta, ikaitwa Kenta. Na hiyo Kenta sisi ndio tunaendesha. Yaani Kenta tumeendesha wenyewe. Wao wakamtoa tu mmoja pale, wakamwambia bwana kaa mbele utazame Kenta anapoelekea na mizigo yetu tufike salama.
Kwa hiyo nafikiri ni hofu yao ambayo wamekuwa nayo kwa sababu yale ambayo yametokea kule, lakini pia hofu yao inatengenezwa na mpango wao kutaka kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni tahadhari. Mpira wa Afrika kila mtu anaujua jinsi ulivyo, lakini lazima wachezaji wakomavu watafsiri yale ni mambo ambayo yanatakiwa kuhusisha ya husiana na management na wala sio wao.
Ndio. Okay.
Kama yale mambo yanaendelea kwao yakiwaingia wachezaji, watajikuta wanapoteza tactical discipline, alafu wanashughulikia emotion.
Okay.
Ukishughulikia hisia wakati ambao maarifa yanatakiwa yatumike, uwe na uhakika utafanya vitu nje ya utaratibu au nje ya mpango.
Yeah.
Na kama wakifanya hivyo nje ya mpango wa kimbinu ambao mwalimu wao anaweza kawatengenezea dhidi ya Simba, wakajikuta wanatumia zaidi hisia kwa sababu ya matukio na mazingira ambayo wamejijengea nje ya uwanja.
Yes.
Aisee, usikuta wanakutana wenyewe na dhahma pale kwa Mkapa.
Yeah.
Yaani sio kashangaa hawa Tripoli ambao tunawazungumza wakaokota 3 4 na ukashangaa sasa ni hii kwa tunasema iko bora inapata shida. Walishapitia adhabu za namna hiyo kina J Saura walikuja hapa, J Saura walikuja hapa, AS Vita Club pamoja na Mwalimu Florent Ibenge wakagoma mpaka kuingia kwenye vyumba, wakakaa pale nje kwenye tunnel, wakabadilisha vitu vyao vyote pale, wakaingia uwanjani wakala 4.
Yeah. Ndio.
Walikuja hapa US na Marine, unakumbuka?
Yes.
Wakapapatika papatika wakala za kutosha 4 na wenyewe. Kwa hiyo ukijichanganya tu ukajiondoa mchezoni mwenyewe au ukapokea vinavyokuondoa mchezoni ukavichanganya mazingira nje ya uwanja ukapeleka kwenye pichi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakutafuna.
Yeah. Ndio.
Wamesema wanawakanga. Wanaweza kujuta pia wakapitia changamoto wakaangwa mara 3 mara 4, unakaangwa tu. Unakaangwa tu unarudi unakurudisha kwenye kikaango.
Ndio.
Jamani imetosha hapa. Ongeza mafuta, ongeza moto.
Ndio. Bana, ni kivumbi kweli kweli, lakini sisi tunasubiri kuona mchezo wenyewe utakuwa na attention gani, wachezaji watajituma kiasi gani, lakini matokeo ya mwisho ndio ambayo sisi tunahitaji kuyatazama vizuri. Je,
Na hapo selection ya wachezaji kwenye mchezo huu lazima inakuwa na picha ya kubadilika wale ambao wanaanza.
ndio. Na mimi hapo ndipo nataka sasa tena tutazame kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu kwenye huu mchezo. Wewe kama Geoffrey MWAMNYANYI, kwa namna ambavyo unakifahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia umewasoma vizuri wapinzani wao. Mwalimu Fadlu labda unatamani aingie na kikosi cha aina gani kuhakikisha kwamba anakwenda kukabiliana vyema na hawa wapinzani ambao Wanatafsirika kama ni wapinzani wagumu, si mchekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza mimi ningecheza na mfumo wa 4141.
Okay.
Watu wanne nyuma, mtu mmoja katikati yao, watu wanne juu yake, mtu mmoja juu yao. Na ningecheza hivyo kwa sababu ya kutaka kuwafanya timu yangu iwe na watu kwenye kila eneo, kwenye kila zoni apatikane mtu ambaye ataikanyaga bila kutumia umbali mrefu kwa ajili ya transition. Ukicheza na 4141 unaweza ukawafanya walinzi wa nyuma wawili wakati wakawa ni deep playmakers, wakaanzisha mashambulizi kutokea hapa pembeni, lakini ma fullback wako wakawa ni ma wingback ambao hawafiki mwisho, wanaishia kwenye mstari wa katikati. Tafsiri yake watapiga nusu cross, half crosses kutokea kwenye maeneo ya katikati. Hizo cross zitakuwa sio cross ambazo zinakuwa ni swing in, zitakuwa ni swing out, kwa maana ya kwamba zinatoka zinakuwa ni direct crosses, yani unapiga cross kama vile unampelekea pasi mshambuliaji ambaye anakimbia direct straight. Lakini mtu mmoja anayekuja kukaa katikati hapa ya hawa watu wanne wa nyuma atakuwa ni huyu ni staff collector, yani mchezaji ambaye hao walinzi wa nyuma wakishacheza hii mipira, hao wawili wakati, yeye ni mtu ambaye anachukua na turn. Ni kama vile unasema, ni kama vile umewahi kuona kitu ambacho kinageuka kwenye 360, kinageuka kwenye pande zote, ndio anapaswa kuwa mtu kwenye hilo eneo hapo. Then hao watu wanne juu yake wanapaswa kuwa na asili mbili, asili ya kiungo kwenye ukaba na asili ya kushambulia kwenye wings. Kwa hiyo hapa juu yake ningecheza na hao watu wanne, wawili wana asili ya mawinga ambao wanaweza kurudi hapa haraka haraka, alafu wanaweza kushambulia pia, alafu mtu mmoja angesimama kwenye eneo la juu. Sasa ningecheza na watu gani? Ningeanza golini na Musa Pimpin Kamara, alafu 4 na 5 ningecheza na Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh, alafu pembeni ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
Pimpin Kamara.
Na nimefanya hivyo kwa sababu ningetaka nitumie touchline kama sehemu ya kushambulia, ningemtumia Kevin Kijiri badala ya Shomari Kapombe. Lakini kwa kuwa nataka aende kwenye mstari wa katikati alafu aishie hapo, Shomari Kapombe anaweza bado kutosha. Na kwa sababu Shomari anaweza kupiga pasi kwa usahihi sana, atatumika kwenye hilo eneo. Lakini mtu hapa katikati atakayesimama hapa baada ya watu wanne atakuwa ni Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Huyu ndio staff collector hapa, atakuwa anaokota mipira vinavyoanguka anguka hapa na anavichukua. Alafu juu yake ambayo ndo inatengenezwa pembe tatu hapa atakuwa ni Deborah Fernandez Mavambo kwenye hilo eneo hapo, ambaye atacheza na Jean Charles Ahoua.
Fernando Mavambo, mtu na nusu. Le Aua. Ndio.
Umenielewa mpaka hapo?
Yes.
Alafu upande mmoja, upande wa kulia, mimi ningecheza na Steven Desse Mukwala.
Dese Mukwala. Okay.
Alafu upande mmoja huu wa kushoto ningemweka Kibu Dennis Mkandaji.
Dennis Prosper.
Alafu eneo la juu kabisa pale ningecheza na Christian Lionel Ateba Mbida.
Ndio. Ateba Bida.
Why? Nataka timu inaposhambuliwa balance ambayo nilisema fullback watasogea mpaka hapa mstari wa katikati.
Yes.
Tripoli wakitunyang'anya mpira bado wakutane na watu wasiopungua sita kwenye kukaba, ambao tukinyang'anya mpira watu hao wa sita wawili watakuwa tayari wameshaongeza numerical advantage kwenye mstari wa katikati kwa ajili ya kuvuka kwenda kukimbia.
Ndio.
Lakini Kagoma anaweza kukaba, Deborah Mavambo anaweza kukaba pamoja na kushambulia. Kazi kubwa ambayo nitampa Kagoma ni kuhakikisha ana scan mipira inayokuja ikichezwa, yeye awe anaipokea kwa haraka na kuiagiza kwenda kwenye maeneo ya pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa na watu wasiopungua wanne wanaochezesha timu kutoka kwenye maeneo yote.
Yeah.
Nitakuwa na Chamou Karaboue ambaye ataichezesha timu kwenye eneo la Central Zone kwa kupiga pasi za katikati.
Yes. Ndio.
Nitakuwa na Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe ambao watapiga mipira kwenye nusu nafasi na kwenye touchline kuwachezesha mawinga ambao watakuwa wanakimbia. Na nitakuwa na Yusuf Kagoma Ambaye ataicheza mipira kutokea eneo la katikati na kuutanua uwanja kwenda kwa hao watu.
One.
Christian Ateba atabakia kuwatunza walinzi wawili wakati wa Ahli Tripoli, kwa sababu yeye hatocheza kuzunguka kwenye lile eneo, atahakikisha kwamba huduma zote anapewa yeye.
Ndio.
Mipira inayoanguka miwili kutokea kwenye walinzi wakati wa Ahli Tripoli itamkuta Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Jean Charles Ahoua.
Yes. Lea au okay.
Kwa hiyo nitakushambulia kwenye central zone, nitakushambulia pembeni. Kasi ya Kibu Denis, kasi ya Steven Desse Mukwala na kasi ya Christian Ateba itafanya muda wote wafikirie kuzuia. Wakati wanafikiria kuzuia, wanapokoa mipira inakutana na viungo ambao wao ni matechnician kwa maana ya Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo Deborah Fernandez Mavambo, umeona, umewahi kuona gari ina taa zake pembeni, alafu kuna zile taa mbili zinakuwa hapo kwa ajili ya kupiga hivi full, ama kwenye utalii huwa unaziona.
Yes.
Kuna taa fulani zikipigwa hapa zinaachia moja kwa moja, unaweza ukakimbia. Sasa wale ndio wanakuwa kama vile taa za kwenye hilo eneo hapo. Kwa hiyo mipira inayokuja ya pili wanakuwa nayo wao. Sasa wakiwa nao wao, maana yake wanaweza wakairudisha ilikotoka, maana ya pembeni, au wakacheza kwenye eneo la central zone hapo anacheza Christian Ateba, au kama wameonekana hawa hawajapita, wanaweza pia kuliona goli na kufanyaje na kupiga.
Yes. Na kufunga, okay.
Wakionekana hawa wamewabana, wanaweza kudrive, kwa sababu kama utakiwa kumtunza Christian Ateba, maana yake utaacha njia kwenye nafasi. Deborah pamoja na Jean Charles Ahoua anaweza akapita, na ndio nafikiri uhatari wa Simba utakuwepo kutoka kwenye miguu ya Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo.
Yes. Okay. Fernandez Mavambo. Bana, mimi sina la kuongezea hapo. Nikushukuru sana kwa uchambuzi mzuri.
Karibu.
Bana, wakati Geoffrey Mwamnyenye anazungumza hapa na mimi nakukumbusha tu kwamba wakati wa kujenga ni sasa, na kama unahitaji kujenga vizuri basi waone Bati Quality, kwa maana ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana bwana, kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati watakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Alafu kuna ofa pia kuelekea msimu huu wa mwisho wa mwaka. Umeelewa vizuri, bati kuanzia 80, mbali na kusafirishiwa bure popote pale, yani mkoani kwenu, lakini pia utapunguziwa 20%. Yani bati shilingi 1000 utanunua kwa shilingi 800. Kwa hiyo fanya maamuzi sasa ili uweze kufurahia na kuenjoy kwenye nyakati hizi za ofa. Na bati zetu zinauzwa kiwandani, sio dukani. Kiwandani unafika kuchagua bidhaa bora yenye material mazuri na inazalishwa vizuri ukiwa unaona bati yako unaweza ukaisubiri wakati inazalishwa, alafu unachukua unaondoka nayo. Mimi sina la ziada.
Na awasaidie pia, kuna wale ambao wana hardware wanaweza kwenda kununua alafu nao wakauza.
Ndio. Yes, wafu wanaenda wanauza. Yani wale wafanya biashara madukani tunawakaribisha pia, wanakuja kununua na wanakwenda kuuza.
Naam.
Bana, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru, amechoka kweli kweli, misili ya ngamia ambaye ametembea umbali mrefu. Kwa heri.